Vya Biblia ni mpango wa kuzimu ulioasisiwa na mpinga Kristo ili kuharibu vipawa na karama, ili kazi ya huduma isitendeke, ili mwili wa Kristo usijengwe. Bwana Yesu asifiwe. Uchungaji ambao Yesu aliniita akaniambia, wewe sio mchungaji, si uchungaji ambao wewe unaujua. Wale wachungaji unaoona wale ni wapiga debe, wengi ni wapiga debe, wapiga debe, wala hawakuitwa wala hawakupewa jukumu, ila walienda vyuo vya Biblia kusoma, wakahitimu vyuo, wakapata vyeti certificate, wakapata diploma, degree na masters, wakawa wachungaji wa madhehebu, na ndio wengi. Kwa hiyo dhana ya kuwa na watu kitheolojia kupitia elimu iliyopotoka ya chuo cha Biblia ambayo inakinzana na mpango wa Yesu, maana vyuo vya Biblia ni mpango wa kuzimu. Hii naizungumza duniani kote. Vyuo vya Biblia ni mpango wa kuzimu ulioasisiwa na mpinga Kristo ili kuharibu vipawa na karama, ili kazi ya huduma isitendeke, ili mwili wa Kristo usijengwe. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda kusoma vyuo vya Biblia wakazuia karama za Mungu zisifanye kazi, na lile liroho likija lina master ule ushirika. Likimaster ule ushirika, watu kule ndani wanasikia wito wa kutumika kwa Roho wa Mungu. Lile liroho kazi yake ni kuwazuia kulifanya viungo vya Kristo viwe demoted, lina videmote vile vipawa vinavyoinuka ndani ya vijana, ndani ya mabinti, karama za kinabii, neno la hekima, neno la maarifa. Kazi ya lile ni kumaster, alafu linaanza kudemote, linashusha. Kwa hiyo ni mpango wa mnyama pinga Kristo. Kwa hiyo ule mfumo wa kichungaji ni mfumo wa unyampala, ambao mfumo huu Mungu ameuita mbwa. Manabii wasio wa Mungu, Mungu aliyaita waongo, na mitume akawaita waongo, na walimu ambao hawamtumikii Mungu kwa kweli akawaita walimu wa uongo. Lakini wachungaji wamebeba 90% ya eneo la uharibifu, wakaitwa mbwa. Hakuna mahali Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo, Biblia haijaita mbwa mtumishi yoyote isipokuwa anayejiita mchungaji peke yake ndio amepewa jina la mbwa. Ndio maana ninawaasa wale ninaowazaa katika injili ya uamsho wasikimbilie uchungaji, wamsikie Mungu kwanza. Swala la kuchunga si jepesi, na wana adhabu kubwa wachungaji, wana adhabu kubwa. Angalia Isaya 56 mstari wa 10. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawawezi kulia, wote ndoto hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe. Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeukia upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake, toka pande zote. Husema, njooni nitaleta divai, na tule na tunywe, na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Hawashibi sadaka, hawashibi mazaka, wanachoyo sana, kila kitu hanu, kila kitu. Mchungaji, nijengeni mimi nyumba, ninunulieni gari, kila kitu hanu, kila kitu hanu. Wengine washirika wanakuwa maskini, wenyewe ni kula tu, ni mambo wanafikiri wao, wana ukoo mkubwa, ni mbwa wasio tamaa yao iko mbele sana, halafu ni bubu, hawabweki. Kondoo wanaliwa, wanachukuliwa na hayawani, wala hawajui. Wao wanaangalia kesho nitaleta upako maradufu, kesho ni siku ya muujiza wako, utaenda Ulaya. What does it mean Ulaya?
na mafundisho ya Kristo. Ulaya ni nini? Utapata kazi mwaka huu, utabarikiwa. Ni nini? Yesu ni fundisho la wapi? Ni mafundisho ya unyonge ili kuwa entertain watu kuwa washirika ili waendelee kutoa sadaka kanisani. Lakini roho zao zinapotea. Vipawa vinakufa, karama zinaingiwa wale wadudu wanaitwa funza wale. Madumadu na palale wanakula vipawa. Hakuna anayeona. Na ule uhudumu walionao kwenye mahekalu ni aina mbili tu za uhudumu: kwaya na kuhubiri. Kwaya na kuhubiri. Zitapangwa kwaya mpaka 8. Zinazuia vipawa visifanye kazi. Yesu akiangalia namna hii analia machozi. Analia, anasema hili ndio kanisa nililoteka mateka. Nikawapa wanadamu vipawa. Huu ndio mchezo wanaonifanyia. Kwa watu niliowafia, niliopigwa taji ya miba kichwani. Nchi mbili ya miba ikaingia kwenye nerves, kwenye small blood vessels. Misumari ya nchi 12 yenye ukubwa wa nondo ya milimita 12 ikaingia kwenye viganja vya Yesu. Akapigwa mkuki mzito kama mikuki ile ya Waturuki kwenye ubavu. Anaangalia wanavyomfanyia mchezo kana kwamba hao watu ni wa kwao. Ndio maana Paulo kwa Roho wa Mungu akasema, na Mungu ameweka wa kwanza katika kanisa wa kwanza mitume. Hasa mitume sio wale wa uongo. Mitume alimaanisha wakina Kefa waliokuwa mitume wake wa kwanza. Wale hawakuwa manabii, walikuwa ni mitume 12. Msingi wa kanisa umejengwa kwa mitume. Sio mitume hawa wala rushwa, washenzi, mashetani hao. Na mpaka mbinguni majina ya malango ni majina ya kila lango. Yako malango 12 katika ule mji. Kila jina moja ni la mtume. Na misingi ya ule mji ni majina ya makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo Mungu aliponiita kama mtume na mwalimu, ni ili nilijenge kanisa la Bwana, nilifundishe kanisa lake na kulijenga kwenye msingi wa kiroho wa Mungu katika vipawa na karama. Maana kanisa haliwezi kukua bila kipawa, bila karama. Ndipo kazi ya huduma itendeke, ndipo mwili wa Kristo ukamilishwe kupitia matunda ya Roho Mtakatifu. Virutubisho vya mwili vinajengeka. Ndio maana yule mama alisimama akasema ameona ndoo tatu. Ndoo tatu maana yake nini? Wakati nimekaa pale ni kama Mungu akanambia, ndoo ya kwanza maana yake unafua, ndoo ya pili unasuuza, inakuwa bado na sabuni, ndoo ya tatu unatakasa kabisa. Lakini hii maana yake nini? Huu tatu wa ndoo tatu maana yake ni mwili, nafsi na roho. Sasa hivi vipawa vya kuota ndoto, karama na kuona maono na mafunuo vinakuja watu wanapokula yale matunda, wanapokula kile kipawa cha lile neno. Huwezi ukaona hayo maono from nowhere alafu unalishwa matango mwitu. Kwa hiyo nakuonyesha sasa, ukiondoka kwa Isaya, hawa jamaa wakiwa na sifa ya mbwa, ukitaka kama unanibishia basi ibishie Biblia. Maana kaangalie tu, leo ni Jumapili, waulize wachungaji, nenda kwenye redio. Kama mimi mwalimu na mtume, niende redio. Nikienda Dar es Salaam nikitaka kipindi cha Jumamosi huwa sipati redio yoyote. Naambiwa labda Ijumaa utapata kipindi, Jumamosi wachungaji wamevinua vipindi vyote. Njoo kwangu, njoo kwangu, njooni mle divai kwangu. Kesho kuna mhubiri kutoka Nigeria, njooni kwangu. Wanawagombania watu Jumamosi. Mbwa. Acha ni face camera. Wachungaji ni mbwa. Mbwa. Sio mimi nimesema. Isaya 56 mstari wa 10. Hawabweki. Penda usingizi. Wanashindania supu. Wana hoteli zao za kukutania za kula supu. Supu ya sato, nyama choma, nyama ya nguruwe, kitimoto. Niliwahi kuhudhuria vikao vyao.
Yule bwana akaniambia huwa nakula mara tatu nakula kila siku, alafu kila baada ya miezi mitatu nakunywa vidonge vya kuondoa minyoo. Wanachukua zaka, wanakula michango na sadaka wanachukua, wanabeba mabasha, wanarundika namna hii. Hawana habari na roho yako. Hawana habari na chochote. Alafu nasema kanisa la Mungu lipo. Kwa wapi?